Yo, mambo vipi? Hii ni Nia TV na mimi ni Heaven Light mtangazaji wenu. Leo nimekuja mitaa ya Sinza, mtaa wa Mondo. Nataka tuingie hapo kwa kijana anaitwa Fikiri, tumuulize maswali machache juu ya kazi yake, alafu tutaendelea. Twende. Kaka, mambo?
Poa, kwema.
Kwema, mzima?
Mimi mzima, karibu.
Asante. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fikiri Nkwabi. Karibu sana.
Asante. Sasa Fikiri, nashukuru kwa kutukaribisha na hii inaitwa ofisi yake inaitwa E Beauty na samahani, tuna maswali machache leo tunataka kukuuliza ili kuhakikisha kwamba tunasapotiana kwenye mambo mawili matatu. Fikiri, umeanza kazi hii ukiwa na muda gani sasa?
Kazi mpaka sasa hivi ni kama miaka 2.
Unajisikiaje kufanya kazi kama hii?
Najisikia furaha kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo najisikia furaha.
Ya vizuri. Na pia tumezoea kwamba kazi kama hizi mara nyingi wanakuwa wanafanya wanawake, ndio unakuta wanafanya kazi kwenye saluni, lakini huyu ni wa kiume, lakini ameamua kujikita kwenye swala hili. Na kuna changamoto zozote unapata, na pia najua kuna faida unazozipata. Unaweza ukanielezea kwa ufupi baadhi ya changamoto unazozipata kwenye kazi yako?
Kazi yoyote haikosi changamoto, na unapofungua biashara basi unajiandaa kwa mazuri na mabaya. Kwa hiyo kila kazi lazima ina changamoto. Na changamoto kubwa kwenye kazi yangu ni pale ambapo anakuja mteja mpya, unaweza vipi kumconvince ili aweze kurudi kwa mara nyingine.
Bwana Fikiri, nadhani katika kazi unaoifanya kwa changamoto pia kuna faida. Pia natamani utuambie faida ambazo unazipata kupitia kazi yako japo kwa ufupi.
Faida zipo, na ndio maana unaona kama hivi kila siku tunafanya kazi. Faida zipo kama hivyo, nikiwa mimi kama kijana na ndoto zangu ambazo naziangalia hapo mbele. Kwa hiyo faida ndio hivyo, tunapata kipato. Faida nyingine tunapata umaarufu kupitia kazi hii, umeona. Kwa hiyo mtu yoyote ukimuuliza Fikiri atakwambia ni msusi na kama hivyo.
Na uliwaza nini mpaka ukaamua kujikita kwenye shughuli kama hii? Maana kusuka nao pia ni sanaa. Ukaamua ukaacha sanaa ya muziki, ukaacha kucheza mpira, ukaacha nini, ukaamua kuwa msusi na ukajiamini kwamba mimi nitaweza kufanya hivyo. Uliwaza kitu gani?
Waga inatokea. Na mimi kuna sikuwaza mimi. Kuna mtu ambaye aliniambia mbona unaweza ukafanya kitu fulani, kwa sababu sijawahi kufikiria kama naweza nikawa msusi, lakini kuna mtu ambaye alinifuata akanipa support na kufikia hapa nilipo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna mtu ambaye bila yeye nisingefika hapa nilipo. Kwa hiyo kama hivyo.
Bwana, watazamaji wetu, kama mnavyosikia ametuelezea historia ya kazi yake kwa ufupi. Sasa nadhani kazi kama hii ni kazi ambayo inaweza ikainua pia vijana wengi. Na unawashauri nini vijana ambao wanakaa tu mtaani hawajui cha kufanya, alafu kama siku hizi kuna mashule mengi ya kusomea vitu kama hivi, wanaweza wakajiajiri, unawashauri nini?
Cha kuwashauri ni kwamba unajua kila mtu ana ndoto zake. Kwa hiyo inapotokea mtu labda anakaa tu mtaani, kwa hiyo ndoto zake zinakuwa haziendelei bali zina stop. Kwa hiyo vijana wengi wanabagua kazi na ni kitu ambacho nakuwa haipendezi kwa sababu tunachokitafuta hapa ni maslahi, umeona. Kwa hiyo vijana wenzangu cha kuwasihi ni kwamba wasichague kazi. Kazi ni kazi. Maanake hapa mwenyewe nilipo nalipa kodi, nafanya maisha yangu mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni kazi kama kazi zingine. Cha kuwasihi wasichague kazi. Unapoona kazi ina maslahi basi fanya.
Fikiri, hongera sana. Nimemsikia dada hapa amekusifia, amesema anapenda huduma zako, na I think sio huyu peke yake. Mpaka umeamua kukaa hapa, umekaa, umesema kwa miaka mingapi?
Kwa miaka 2.
Kwa miaka 2 umetulia, it means kwamba unapata kitu kutoka hapa na wateja wako pia wanakusupport kwa kiasi kikubwa.
Ni kweli wananisupport kwa kiasi kikubwa na nafikiri ni kutokana na mimi ninavyofanya kazi zangu, maana kitu ambacho waga nafanya mimi ni kuhakikisha mteja anaondoka hapa akiwa ana furaha yake, umeona. Na waga sifanyi kitu ili mradi tu, ila waga nafanya kitu kwa malengo kwamba ili mradi mteja akitoka hapa, hata kama ana marafiki shoga zake akikutana nao basi waweze kumuuliza kitu kama hiki umetengeneza wapi. Hivyo ndivyo waga inavyokuwa. Nafanya kazi kwa Malengo nikijua kabisa kwamba nikimfanyia kitu kizuri huyu, basi hata kesho anaweza karudi pia.
Mtazamaji wa Nia TV, nimeona isiwe kesi isiwe mbaya nikipiga stori na baadhi ya wateja wa Bwana Fikiri ili tujue wanafaidika vipi, wananufaika vipi, wanaburudika vipi, kwa sababu Fikiri amesema wao waje kama wao kupendeza, awachie yeye. Dada, mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Elizabeth Mlonga.
Nimekukuta hapa saluni, I think unasubiri huduma utengenezwe. Unajisikiaje kuhudumiwa na kijana mwanaume? Kwa sababu tushazoea saluni nyingi wanakuwa mabinti au wamama au wanawake.
Najisikia vizuri. Sio mara yangu ya kwanza kuja hapa. Siku ya kwanza nilikuja alinihudumia vizuri, nikapenda huduma yake, so nimerudi tena.
Karibu sana, karibu sana. Na unajisikiaje au unaona utofauti gani kati ya saluni ambazo wanahudumiwa na wanawake na saluni ambayo wanahudumiwa na mwanaume? Kuna utofauti gani?
Utofauti ni mkubwa kuhudumiwa saluni za anayehudumia mwanaume na au mwanamke. Kwa ukija kwenye saluni ambayo anahudumia mwanaume hamna umbea, ukija unahudumia unaondoka, tofauti na saluni za kike. Kwa hiyo siku hizi tumechange motion, tunaenda saluni za kiume.
Dada amesema amechange motion, anaenda saluni ambayo anahudumiwa na mwanaume kuepusha maneno maneno ambayo yanatokea mara nyingi kwenye saluni ambazo wanahudumia wanawake. Mtazamaji, hii ni Nia TV, tunakukaribisha pia. Karibu hii beauty salon uhudumiwe na kijana Fikiri. Huduma zote zinapatikana, anasuka, anafanya makeup, anatengeneza kucha na vitu vingine kama hivyo. Nia TV tunakukaribisha pia. Leo nilikuwa kwenye mitaa mitaa kidogo kama mnavyoona, nakwambia usichoke kuangalia vipindi vyetu vingine. Karibu sana. Bye bye.